Najisikia furaha, unaona siku yetu Waswahili, na ndio maana mimi umeniona hapa kwenye Uswahili Night na kuja kuwakilisha Waswahili wenzangu. Ndio.
Okay, leo ni tukio kubwa sana la Waswahili.
Yeah.
Na unajua nawe ni Mswahili, unafikiri kwamba msanii ambaye anatambulishwa leo ambaye ni Mswahili, kwako wewe unamfikiria vipi kwenye akili yako?
Tunamkaribisha kwenye ulimwengu wetu wa Uswahili, na ndio maana mimi nimekuja nishuhudie huyo Mswahili mwenzangu anavyotambulishwa, na ndio maana nipo hapa macho macho. Yeah.
Okay. Unafikiri msanii huyo utakuwa unamjua?
Mimi simfahamu. Mimi ni kama wewe, mimi sijui kilichokuwa ndani, ndio maana tumealikwa tuje kushuhudia Mswahili anavyotambulishwa.
Okay. Unafikiri kwamba kwenye mziki wa Kiswahili zaidi ambao mnaufanya nyinyi kama Singeli, unafikiri msanii ambaye anakuja ambaye anatambulishwa WCB ni changamoto gani ambazo inabidi azivumilie zaidi kwenye mziki huu wa Tanzania?
Yeah. Changamoto ni nyingi, kila mtu lazima akutane na changamoto. Kuna changamoto za kila aina, so huyo tu wasanii, hata sisi tunakutana na changamoto nyingi. Kwa hiyo unatakiwa uzikabili, uzivumilie, upambane nazo. Yeah.
Hivi ni changamoto gani ambayo ambayo ishawahi kutokea wewe mpaka ukahisi kwamba huu mziki huu ni kazi ambayo ni ngumu zaidi kuliko kazi zingine?
Changamoto unakutana na vitu vingi, unakutana watu wanakuloga, watu wanakukunjia, kila mtu hapendi wewe unachokifanya, wengine wanapenda, wengine hawakubali. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, unapambana nazo, unakabiliana nazo, unasonga mbele. Kwa hiyo unapiga kazi tu.
Bwax, tumeona BASATA imetoa miongozo kwa baadhi ya wasanii.
Yeah.
Unataka utuambie kwa upande wako, unafikiri hii miongozo inaweza ikasaidia kushape maadili ya muziki wa Tanzania?
Miongozo mpaka BASATA wametoa miongozo juu, natakiwa wasanii tujifunze kwenye ile miongozo. Tunatakiwa kwenye maadili twende sawa, so matusi, sio video chafu, sio nini, ndo maana wasanii wakapewa miongozo. Kwa hiyo ukileta tena matusi, ukileta nini, inakukuta shauri yako.
Okay.
Mzee Bwax, zimetajwa sifa nyingi sana za msanii ambaye anasainiwa leo.
Yeah.
Anaimba singeli, anaimba taarabu, anaimba bongo flava.
Yeah. Yeah.
Ikitokea anatokea kwenye kiwanda chenu cha singeli, itawahamasisha kiasi gani nyinyi wasanii ambao mnafanya hivi?
Sisi itatuhamasisha na sisi tuonyeshe juhudi zetu, kwa sababu Wasafi hawana jambo dogo. Nadhani unajua hata ukimtambulisha msanii wa Singeli, yani sio jambo dogo. Kwa hiyo sisi tunashukuru Mungu kwanza, Uswahili umeona bwana, bendera yetu itazidi kupepea, mziki wetu utazidi kusonga mbele mbali zaidi, kwa sababu Wasafi kama unavyojua sio bongo tu, kimataifa huko, chama kubwa. Kwa hiyo sisi tunashukuru Mungu, wazidi kupeperusha Singeli, kama ndo Singeli kweli sawa, sisi tupo.
Bwax, unafikiri record label nyingine Bongo zina kipi za kujifunza kutoka kwa WCB?
Ndio inabidi wajifunze. WCB tunaona kama hawana dogo, wanamtambulisha msanii kiukubwa inavyotakiwa, ushanisoma. Kwa hiyo inabidi lebo zingine waangalie hii kiukubwa kutoka Wasafi.
Bwax ni mmoja kati ya wasanii ambao Dreams ziko pia kwenye kusainiwa na lebo za hapa nyumbani.
Okay.
Na
Uko kwenye moja kati ya wasanii ambao dreams zao pia ni kusainiwa kwenye lebo kubwa za hapa nyumbani.
mziki ni biashara, ikitokea biashara tukikaa chini tuna saini, tunafanya biashara.
Kitu gani ambacho mzee wa Bwax anazingatia sasa hivi kufanya collab na msanii wa nyumbani?
Una
Kitu gani ama vigezo ambavyo mzee wa Bwax anazingatia kufanya collab na msanii wa nyumbani?
vigezo ni vingi, inategemea. Kuna mwingine ataomba kolabo, kuna mwingine utatamani. Ndio maana nakwambia mziki ni biashara. Ushanisoma, mtu akitamani kufanya kolabo na Mzee wa Bwax au mimi nimetamani kufanya na msanii fulani, tunakaa chini, tunakubaliana, tunafanya biashara. Mziki sasa hivi ushakuwa biashara.
Na ni aina gani ya msanii ambaye mzee wa Bwax afanye naye collab hata aje na dau la
Mimi nafanya na msanii yoyote. Ndio maana nakwambia mziki ni biashara. Kwa hiyo mimi akija msanii yoyote mimi naruka naye. Asanteni jamani.
Hata mimi nilikataa kabisa kufanya mambo kwa sababu stories zilikuwa ziko wiki na watu wengi walikuwa wanatafuta sifa kuliko hela. Mimi sifa nishapata kabla nyinyi hamjazaliwa au wengine mkiwa wadogo. Mimi nishasifiwa sana. Sasa hivi mimi nataka hela tu. Weka hela twende. Kwa hiyo mimi nilivyoletewa hela, nilivyoiangalia story nikaona hii story naenda nayo, nikavaa husika. Vyovyote mimi sipoweza kucheza ni kwa binti tu. Lakini ukinipa eneo lolote mimi nacheza. Kwa hiyo Beka ni kijana ambaye script iliniongoza, atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi, anafanana hivi, anafanana hivi. Kwa hiyo nikaimeza. Tofauti ni moja tu. Wasanii wengi wanapita na script lakini hawaimezi script. Ukiimeza ina maana utaonekana wewe ni yule ambaye Unamwekti, sio unamwiga, unamfanyia jukumu lake. Ndio maana unaona naonekana kama mimi ndio zile tabia zangu. Hapana, nilimvaa Beka, mimi sio Beka.
Sahihi. Industry
Babu,
Yeah.
ya sawa.
tumeona sasa hivi industry ya music imekuwa zaidi kwa upande wa taifa la Tanzania. Tuambie, pengine unafikiri nini kifanyike kwenye upande wa tasnia ya filamu nchini kuhakikisha kwamba tunaingia pia katika tuzo mbalimbali za kimataifa?
Kabla ya kukiri ama kukataa, hichi kiwanda cha mziki kilishakuwa kabla hujazaliwa. Sema tu ni baadhi tu ya sanaa hiyo kuifuatilia, ama wewe umekuwa umekutana na Bongo Flava, kukutana na mziki wa dansi, hujakutana na Remmy Ongala, hujakutana na Marijan Rajabu, anaitwa Jabali la mziki mpaka anakufa. Kama sikumbuki vizuri, atakuwa ametunga nyimbo 128, alafu hakuna mbaya kama Bob Marley. Kulikuwa na Mbaraka Mwinshehe na watu wengine wengi tu wameutendea haki muziki. Sema sasa hivi kuna mabadiliko kidogo, tumetoka kwenye dansi na tuko huku kwenye Bongo Flava, sio? Kwa hiyo Bongo Flava ndio kizazi chenu. Napenda sana matusi, madem, kusifiwa na vitu vinafanana kama hivyo. Dansi ilikuwa inaimba maisha, sio? Kwa hiyo ukiniambia mziki umekuwa sasa hivi, huo ni uongo. Mziki ulishakuwa. Sema sasa hivi vijana wanaenda na kizazi chenu na tungo zao ndio za kwenu vile vile, sio?
Unashauri, lakini huwa unawashauri maybe kwa sababu upo karibu na WCB sometimes labda hapo Mbosso ulichokifanya.
Watu ambacho wanashinda kukielewa, Wasafi na WCB ni vitu viwili tofauti vinavyomilikiwa na mtu mmoja. WCB inamilikiwa na Diamond Platnumz na hiyo ni lebo. Wasafi ni kituo cha television na radio. Kwa hiyo sisi ni wafanyakazi wawili tofauti. Japo nikiomba ushauri kwa umri niliokuwa nao itautoa tu. Upande upo na muulizi. Umeishiwa maswali?
Sawa. Mziki sasa hivi umekuwa ni mashindano kweli kweli. Labda Zembwela, ukimuona mwanamuziki huyo mpya ambaye sasa hivi anaenda kutambulishwa rasmi kabisa leo, unadhani atahimili kweli kweli mikiki mikiki ya mziki wa Bongo Flava?
Mziki sio mashindano, mziki ni biashara. Mpira unaonaje ni mashindano?
Mashindano.
Kwa hiyo unaweza ukasema mimi sipeleki timu ama sianzishi timu kwa sababu kuna Simba na Yanga. Basi tungefuta Mtibwa, tungefuta Namungo, tungetunga na EF ashaifunga Yanga hivi karibuni na ni timu ndogo, sio? Kwa hiyo wewe ingia tu vitani. Utajulikana hapo hapo vitani. Mimi siamini katika udogo, mimi naamini katika ufanisi. Wanataka kuniambia mimi ni bora kuliko Chazila au Ahmed Kipozi?
Inawezekana.
Hakuna, sio kweli. Hao wana ubora, lakini tunakwenda na zama. Hii ni zama zetu. Na ndio maana sisi tumelishika soko. Sio kwamba eti mimi ndio natangaza peke yangu. Hapana, kila mtu anatangaza. Lakini una ubunifu kiasi gani kwenye maneno, kwa sababu utangazaji ni sanaa kama sanaa nyingine, ila hii ni sanaa ya kuchezea maneno, sio? Mimi nimekuja nimewakuta watu, nimewaacha mbali sana. Huo ndio kweli, sio? Kwa hiyo mimi siamini katika udogo. Naamini kwenye kujituma, kumwamini Mwenyezi Mungu, jitihada.
Okay, ni utofauti upi ambao utakuwepo kwa msanii mpya? Tumeona wasanii zaidi ya 7 sasa hivi wamesainiwa WCB. Tumeona kuna wengine ambao washa kuondoka, lakini uwezo wao tumeona wanaandika na kufanya mambo mengine. Unafikiri labda